Lakini hili lilionyesha wazi kwamba vijana wetu wanafuatilia na wanalijua jambo tulilolizungumza umuhimu wake, na safari hiyo imemkabili kila kijana, kama si leo ni kesho, na kama ni sasa ni sasa. Kwa hiyo wengi wetu tumeharibikiwa katika safari hizo kutokamana na kwamba hatukuzipa umuhimu wake wala hatukuzidurusu kabla ya kupiga hatua ya mwanzo katika safari hizo. Walillahi alhamdu wal minna. Suala la ndoa ni suala ambalo Mwenyezi Mungu amelitaja kwa ufasaha na ndani yake kuna risala na message nzito kutokamana na maudhui yake yalivyokuwa muhimu. Angalia Suratu Yasin katika aya 36. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ametakasika Mola ambaye ameumba kila kiumbe alichokiumba jike na dume. Khalaqa al-azwaja kullaha, kila viumbe vyake mtambue kwamba yupo mtu na mwenzake. Kwa hiyo hii ni sunnatul hayat fi kulli makhluqati llah, ndo maumbile yalivyo katika viumbe vyote. Khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard, ukizungumzia yanayoota katika ardhi, wa min anfusihim, na yanayofungamana nasi wanadamu, wa mimma la ya'lamun. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo hatuvijui. Mwenyezi Mungu anatupa habari kwamba navyo hivyo msivyovijua pia kuna salibun wa mujab, ndani yake kuna jike na dume, kwamba hayo ndo maisha na hivyo ndivyo hali itakavyokwenda. Na yeyote atakayekuwa ana istighna, kwamba yeye anasema najitosheleza mwenyewe kama dume, sina haja ya kuwa na partner yoyote katika maisha, akili yake haiko sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena katika Suratu Dhariyat, wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Wa min kulli shay'in, aya nambari 49 Adh-Dhariyat. Wa min kulli shay'in, na kutokamana na kila kitu, khalaqna zawjain, tumeumba jike na dume, la'allakum tadhakkarun, ili mumpate ndani yake mawaidha, mumpate kukumbuka kumjua Mwenyezi Mungu vizuri na hali iende mbele. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, suala tulilolizungumza sio la vijana tu, ni la wanadamu, ni la majini, ni la mimea, ni la jamad, ni la kila kitu kingine ambacho tunakiona na tusichokiona na vingine tusivyovijua. Basi ndoa ni kitu muhimu sana, lakini wamehusishwa vijana kwa sababu ile unsuri ya ghariza na matamanio na shahwa fi shababi a'naf. Ukizungumzia shahwa na ghariza kwa vijana huwa ni sugu, huwa ni kali, huwa ina nguvu kuliko kwa watu wazima na viumbe vyote, kwa watu wengine wowote, hata wanyama. Ndio maana Sayyiduna Abdullah, Sayyiduna Mujahid alipoisoma ile aya inayosema wa khuliqa al-insanu dhaifa, ameumbwa mwanadamu ni dhaifu, akaitafsiri maana ya udhaifu huo ni zile shahwa zake hawezi kuzikontrol mbele ya wanawake. Kama ataweza, kutakuwa na jihadi kubwa kati yake na matamanio yake. Wa khuliqa al-insanu dhaifan, yani la yasbiru anin nisa, zile shahwa na ghariza ni ngumu sana na ni kali sana kuweza kuzikontroli kutokamana na wanawake. Ndipo hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ya ma'shara shababi man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, enyi vijana, atakayeweza kuzikamilisha sharti Na vigezo vyote vya ndoa, afanye hivyo haraka, aoe. Kutokamana na shahawa zenu mnavyozijua, Mtume anatuambia shabab, kama mtu ameweza kumiliki cha kuolea, ameweza kumiliki pahala pa kumweka, ameweza kutimiza vigezo vinavyohitajika katika suala hilo, falyatazawad, aoe haraka. Innahu aghaddu lilbasari, kwa sababu hilo la kuoa kwake yeye litalifanya jicho lake lisiwe linaranda kushoto na kulia kutafuta mahala pa kutuliza shahawa zake. Aghaddu lilbasar, linatuliza jicho, linalifanya jicho lifumbe. Wa ahsanu lilfarji, na hilo la kuoa linamfanya mwanadamu akawa ni mwenye kujistiri na utupu wake ukapata stara. Waman lam yastati, asiyeweza hayo, fa alaihi bisawmi, ajitahidi kufunga mara kwa mara. Fa innahu, kwa sababu hiyo saum, lahu wija, itakuwa kinga kwake. Ni maneno ya hali ya juu kutoka kwa mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama yanalenga kuiadabisha na kuikontrol shahwa na ghariza ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anatoa kwa sentimita moja katika ghariza ya shahwa ya matamanio yanayotoka kutoka katika mwili wake akthar min 60 milion hayawan manawi. Ulama wanatuambia sentimita mukaab, ujazo wa sentimita moja ndani yake kuna zaidi ya milioni 60 hayawan manawi, wale wadudu wanaoitwa spams ambao wanaogelea pale, ujazo mmoja tu katika sentimita moja. Na anaweza mwanadamu kwa siku moja kulifanya tendo la ndoa mpaka mara tatu mpaka mara tano, itategemea na nguvu alizokuwa nazo katika maisha yake. Kwa hiyo atamwaga sentimita ngapi katika ujazo katika mara tano kwa siku? Zaidi ya 300 milioni hayawan manawi, milioni 300 kwenda mbele. Sasa ghariza na shahawa hizi na vijidudu hivi kama havikupata pahala sahihi pa kwenda kuwekwa na kumiminwa, unaweza ukachizika, unaweza ukawa katika hali mbaya nafsiyan, jasadiyan, akhlaqiyan. Ndiyo maana akasema mmoja, ashababu nisfu ljunun, ujana ni nusu ya wenda wazimu. Wenda wazimu wenyewe hautokamani na umri wake tu, kuna mambo mengi ndani yake, miongoni mwayo ndo ghariza qawiya wa anifa. Watukufu wa Islamu, suala linakuja ndugu zangu vijana, madha tasna hatta taj'ala hadhihi rihla ajmala rihlatik la akhtara rihla. Ufanyeje solution sasa? Ufanye nini ili uifanye safari yako hii ni safari tamu na nzuri? Tutege masikio vizuri, tunatoa solution ya tatizo, kwa sababu kuna baadhi ya ndoa zimeshaporomoka, lakini kila anapojiuliza mwanandoa suala hili, imeporomokaje ndoa yangu, hapati jibu. Na kuna wengine huwalaumu wenzao wanandoa, kumbe wao ndo walipaswa kulaumiwa. Kuna watu wanalaumiwa bure, wanaonewa katika kuporomoka na kuvunjika kwa ndoa, lakini wanaopaswa kulaumiwa hasa ni watu hao wa upande mwingine wa pili, hasa sisi vijana wa kiume. Sisi tunapaswa kulaumiwa katika mambo mengi sana. Kwanza, siku za ndoa zetu hatupewi mawaidha wala hatufundishwi namna gani ya kwenda kuhandle habari nzito ya ndoa, hatufundishani. Akina mama wanajitahidi sana kuelimishana na kufundishana. Utaona mtoto wa kike amewekwa kati ya watu wazima, wanamfahamisha heshima ya mume wako ni kitu muhimu sana. Mwisho wanamwambia maneno ya busara ya hali ya juu.
Kwa ajili yako wewe tu. Ukifika kule unyenyekewe, uheshimiwe, upewe heshima zote. Huku wewe uko maskani tu unaambiwa siku yako ya kwanza, bwana vuta bomu, akili itakaa sawa. Ukienda pale unajua utaonaona haya sana, haya mambo ya haya yatakufanya usiweze kukabili haki zako. Kwa hiyo piga pafu mbili tu, mambo yote yatakaa sawa. Unakwenda pale macho inakuwa nusu mwanadamu, nusu shaitani, nusu hayawani, nusu dudu. Unakuwa katika hali ya haira, na hapo unaianza safari yako kwa pafu mbili na tatu za bangi. Na bangi ni kipenzi kwa wavutao. Hata mshairi mmoja alisifu bangi akasema, albanju walhashishu sawa fil batni dawa. Hiyo bangi na nyasi ni kitu kimoja, au bangi na miti ile ya dawa, mizizi ni sawa sawa tu. Mara nyingine unaenda kwa mganga unaambiwa dawa yako ni hizi nyasi hapa. Nyasi na bangi ndio kitu kimoja. Fil batni dawa, hizo nyasi inaweza kuwa dawa ya tumbo na bangi pia ni dawa ya akili na vitu vingine. Haiwezi kuwa bangi ni dawa, hata ukiisifu kwa maneno gani. Alkalbu kalbun wa in qalladtahu dhahabun, mbwa atabakia kuwa mbwa hata ukimfunga mnyororo wa dhahabu ataitwa mbwa tu, habadiliki kwa sababu ana mnyororo wa dhahabu ukamuita kiumbe jina lingine. Hapana. Kitu cha haramu ni cha haramu. Kitu ambacho Allah amekiharamisha hakiwezi kuwa dawa wala hakiwezi kukontroli mambo. Anza safari yako hii njema na tukufu kwa sunna na mafundisho ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ewe kijana, fungua masikio yako, uchukue haya ambayo tunayazungumza, uyafanyie kazi, utaokoa ndoa yako. Madha tafal litusida zaujatak, ufanye nini ili afurahi mke wako, umfurahishe mke wako, umfurahishe mwendani wako, ufanyeje? Pengine hili ni suala yatrahuhu kathirun min ashabab, linazunguka kwa vijana wengi wanauliza. Pengine ni suala hata la watu wazima wengine, kwa sababu kuna watu wanadhana kwamba akishakuwa mtu mzima yeye habari ya nyumbani kwake tena usimuulize. Akiambiwa na mkewe, mbona siku hizi hunibusu? Ah, mamake fulani umezidi sasa, haya mambo tena tuwaachie watoto tena, sisi tushakuwa watu wazima tena, huna haya, pahala popote unanibusu tu, nikiingia unanikamata huku na kule. Hayo mambo tena tuwaachie akina fulani na wajukuu na watoto, sisi umri tena uko wapi? Babu wetu, nakwambia wewe unaiharibu ndoa yako katika utu uzima. Sasa utakuwa kimumunye. Mpenzi hawi ni mwenye kutakalika, yaani mapenzi hayakongi na wala hayana mwisho wala hayana uzee. Kubla, lamsa, nadhara, hivi vitu vyote vinaendelea mpaka utakufa, mpaka utakufa, havina mwisho. Kwa vijana vinaanza hivi vitu wakati wa ndoa na havina expire date. Hakuna expire date na kubla kumbusu mkeo, hakuna expire date ya kumgusa mguso wa mapenzi, wala hakuna expire date ya kumtizama mtizamo wa mahaba. Hakuna. Yataendelea kuwepo mpaka yatamalizika. Lakini ndani ya maisha yenu ya ndoa kuna kitu ulamaul ijtimaa wamekiita mut'atu hayati zawjia, furaha ya maisha ya ndoa. Kitu hiki na kuhusia nacho wewe kijana wa kiume kabla ya kijana wa kike. Mut'atu hayati zawjia maana yake ni tendo la ndoa. Hili ni jambo ambalo wengi kabisa katika vijana hawalipi umuhimu wake, na kuna baadhi ya akina baba wanaowalaumu akina mama au wake zao kwamba hawako sawa wanapoingia katika chumba wakawa wao wawili tu. Halatul jinsia kwa wao ni barida, Lile tendo la ndoa ni baridi sana, na imekuwa mtu hamtamani mkewe kwa chochote. Imekuwa yeye kila siku ni kummiminikia malawama mke wake kwamba kwa nini mke huyu hana mvuto wowote katika maisha yao ya ndoa wanapokuwa katika sehemu ya faragha. Kuna watu wanalaumu hivyo, lakini kwa hakika waliopaswa kulaumiwa sio akina mama, ni wewe baba mwenyewe ndiye uliosababisha tendo lile likawa baridi wala likawa halina mvuto wowote. Wewe kijana wa kiume, wewe baba ndio mwenye almas'ulul awwal, atakayeulizwa nambari moja ni wewe, kwa sababu maumbile ya kike yanajulikana na tabia za wanawake zinajulikana, na wewe ndo mtundu mtundu, na wewe ndo mwenye kutafuta, na wewe ndo mwenye kuanza mambo mengi, na wewe ndo mchokozi, na wewe unatakiwa ukae utafakari, ulisome hasa somo la jimaa kati yako wewe na mke wako, ulifanye kwa ufanisi gani mpaka ushibishe matamanio yake. Ni wewe ndo unatakiwa kulisoma. Lahidhi hili jambo muhimu sana, ni muhimu sana. Isikilize ripoti ya mmoja katika wanawake, ana ripoti anasema, indama takunu ilaqatuna aljinsiya. Sikiliza ripoti, takriri almar'a, yanapokuwa mahusiano yetu ya kujamiiana kati yangu mimi na mume wangu, ala ma yuram, yanapokuwa katika hali inayotakiwa, fa inna zawji yusbihu sahlan fi taamul, basi utamuona mume wangu mimi mwenyewe ile furaha iliyokuwepo pale nyumbani na yeye katika kuamiliana naye hakuna tatizo lolote, yuko sahali, yuko very romantic, ye anafahamika vizuri, ametulia aklia, na mimi vile vile. Hatta anna ghawghaa al-atfal fi albayt la tuathiru, mpaka zile kelele za watoto pale nyumbani hazileti athari yoyote. Wa hata anna almashakila tusbihu adiyatan, mpaka ile tatizo na matatizo yanayokuja pale yanatufesi yote yanakuwa ni mambo ya kawaida ambayo tunaweza kuyasolve kwa njia njema. Msingi alaqatul zawjiyya ala ma yuram, tendo la ndoa limefanyika katika misingi bora. Tendo la ndoa limefanyika katika vipimo na makaisi zinazohitajika, likashibishwa. Niaminini ndugu zangu kwamba wapo baadhi ya wanawake majumbani, anapotajiwa tendo la ndoa na mumewe ni sawasawa na mgonjwa wa jino aliyeambiwa na daktari inabidi utolewe jino lako. Anakamata mikono kichwa, Mungu wangu, kwa sababu jambo hili halifanyiki katika misingi na katika hali na katika ubora uliozungumzwa katika vitabu vya sheria na dini ilivyotufundisha. Mpaka mtu pale nyumbani utamuona anatukana tu bila ya sababu, utamuona kila siku yuko hash, kila siku amekuwa violent, ni mtu wa vita vita na vurugu vurugu. Unaweza ukamwambia salamu alaikum akakujibu tusi, unaweza ukamwambia kushoto akajibu kulia, unaweza ukamwambia neno akakujibu lengine kabisa. Vurugu kila kitu pale. Watoto wanatandikwa mikwaju na mikanda kila siku bila ya sababu. Kumbe limefeli swala hili kule nyumbani. Na ndio maana mmoja wao anasema, indama tara rajulan munkasiran, ukimwona mtu amegubikwa na majekejeke, ni mtu ambaye ameporomoka huzuni kubwa, ana ghamu, ana hamu, ana huzni. Ukimwona mtu katika hali hiyo, anasema ibhath, tafuta an halatihi aljinsiya, mwingiliano wake nyumbani uko vipi. Inawezekana ikawa ndio sababu lile tendo halikufanyika katika ubora.
Hili ni jambo muhimu na linazungumzwa katika vitabu vya al-ijtima, social education. Ni vitu muhimu sana, na hii ndoa ni kitu muhimu sana, na ndio maana research imefanywa ikaonekana kwamba wanandoa hata katika maisha wanaishi maisha marefu kuliko mabachela wasiooa. Kazi kwenu musiokuwa na wake. Wanandoa wanaishi atwalu umran, wanakuwa na umri mrefu. Bali juzi, leo siku ya tatu, nimeona wanazungumza kwamba imefanyika vile vile research kwamba waliooana hata wakipata maradhi hatari ya kansa, yale maradhi nisbatul ilaji, ile nisba ya kufaulu kupona kwa wanandoa ni kubwa kuliko wale ambao hawana wake. Ni dawa ndoa. Kuna baadhi ya maradhi watu wanayo, lakini yanapoa akioa au akiolewa tu. Kama umetibiwa sana katika baadhi ya hospitali hujapoa, jitizame kwanza, umeoa au umeolewa? Mwanenu asiwapeleke mbio sana, na mpeni mume, atapoa. Kwa sababu yapo baadhi ya maradhi kutibiwa kwake ni kuolewa au kuoa kwa wanaume. Hili ni dawa kubwa sana, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawaeleza vijana lugha nyepesi watakayoifahamu kuhusu mut'atu zawjia, ile furaha ya ndoa. Akasema katika Suratul Baqara aya nambari 100, 270, 287, zile aya za saum zile ziangalie, katikati yamepachika jambo Mwenyezi Mungu kubwa sana, na vijana wanapaswa waende wakalidurusu. Jambo gani? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, nyinyi ni nguo zao na wao ni nguo zenu, nyinyi ni mavazi yao na wao ni mavazi yenu. Wavaeni kama mnavyovaa nguo, nanyi watakuvaeni kama wanavyovaa nguo. Mvae mkeo kama unavyovaa nguo, na usilifikirie hilo tu la kuvaa, fikiria na faida ya nguo ulioivaa nini na hasara yake ni nini. Rudi nyuma kidogo tu, jifikirie wewe unayenisikiliza hapa na mimi ninayezungumza hapa, kama si nguo tusingelisikilizana wala usingepata muda wa kuja kunisikiliza. Lakini umetoka nyumbani kwako mtanashati, una furaha, una busara, una buraha, umekuja hapa, nguo hizo zimekustiri. Kama unajiona umependeza, umependezaje? Ni nguo hizo. Kama unajiona umestirika, umestirikaje? Ni nguo hizo. Kuwa na mke wako karibu sana kama ulivyokuwa karibu na suruali yako uliyoivaa. Nguo yako uliyoivaa iko karibu kiasi gani nawe? Tashbihi imekwenda kwa wake zetu majumbani, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyinyi ni nguo zao na wao ni nguo zenu. Lifikirie hilo, alafu urudi katika suala la mut'atu hayati zawjia, suala la tendo la ndoa linavyofanyika kule majumbani. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwaonyesha watu miujiza yake. Sayyiduna Muhammad aliingia siku moja nyumbani kwa mkewe Aisha radhiyallahu anha wa an abiha, faraa haulaha, akakuta katika kikao cha Bibi Aisha pembeni mwake baadhi nisa, kuna wanawake wengine wamekuja pale kwa Bibi Aisha kumzuru, wakawa wanaongea. Akawaona wenyewe wako katika tajazubi atrafi alhadith, wanazungumza wanafurahi, lakini akamuona katikati yao yupo mwanamke mwingine ambaye hakufurahi wala haongei na wenzake. Hadithi ameisimulia Imam Ahmad katika kitabu chake Musnad yake, warijaluhu thuqa, anasema raa, akaona imraatan, mwanamke ambaye dhaharat ala wajhiha alamatu lhuzni walkaaba, usoni mwake ukimtizama ameporomoka maskini, nafsaniyan, psychologically disturbed, uso wake hauonyeshi furaha wala buraha.
Bwana Mtume akamuuliza mkewe, man hadhihi, man takunu hadhihi, huyu nani? Bibi Aisha akamwambia zaujatu Uthman ibni Mad'un, huyu ni mkewe Uthman ibni Mad'un. Na Uthman ibn Mad'un alikuwa ni ndugu wa Mtume kwa kunyonya ziwa moja. Akamuuliza, muulize ana nini, mbona hayuko sawa kama wanawake wengine? Alipomuuliza Bibi Aisha akasema, zauji munshaghilun anni anil ibada, mume wangu hashughuliki na mimi kabisa nyumbani, yeye ibada kwenda mbele. Usimuulize chochote kuhusu ibada, ni darweshi wa hali ya juu, bikulli maqayisi lkalima tani libada, basi mume wangu ni nambari moja, mimi Sayyiduna Muhammad akaletewa salamu na alalimatu lfaqiha Sayyida Aisha, akaambia Rasulullah, inna zawjaha munshaghilun anha, mumewe amemwacha, hakumwacha talaka, lakini hashughuliki naye, lile tendo halifanyiki, yani hapewi haki yake. Rasulullah akamtafuta Uthman ibn Mad'un, alipomuona akamuuliza, ya Uthman, ama laka min qudwa, ama laka min qudwa? Uthman ibn Affan, hutuchukui sisi kuwa ni kigezo chako, unamuiga nani? Uthman akamwambia, ya Rasulullah, mimi kigezo changu ni wewe, bi abi anta wa ummi, niko tayari kuikomboa roho yako kwa mama na babangu, mimi nakufuata wewe ya Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia, sasa kama unanifuata mimi nakuuliza, ataqumu llail, je, usiku unasali? Uthman akasema naam ya Rasulullah, hilo katika watu nambari moja mimi nimo katika hilo. Atasumu nahar, na je mchana unafunga? Uthmani akasema naam. Angalia siasa na psychology ya Mtume saa salam, hakwenda moja kwa moja katika maudhui, alizunguka kutaka kupata ushahidi kwamba kweli huyu ni darweshi, hana habari na mkewe nyumbani. Sasa akamuuliza, unamuiga nani? Sasa nakuiga wewe ya Rasulullah, kama unaniiga mimi usiku unasali sana? Kaambia naam. Mchana unafunga? Anafungamanisha usiku na mchana, usiku ni qiyam, mchana ni siyam. Utamwambia nini huyo? Mtume akamwambia la tafal, kama unafanya hivyo kweli basi usifanye. Kisha ndiyo ikaja hadithi maarufu, inna lirabbika alaika haqa wa inna libadanika alaika haqa wa inna liahlika alaika haqa faati kulla dhi haqqin haqqahu. Wewe Uthman, Mola wako ana haki kwako, mwili wako una haki kwako, mke wako ana haki kwako. Kwa hiyo hawa wote kila mmoja anataka apewe haki yake. Mpe Allah haki yake, mpe mke haki yake, upe mwili haki yake. Na mwili haki yake ni kupumzika, na kupumzika huko usifikiri ni sala za faradhi au saumu za faradhi. Allah hakuwaekea watu mambo ambayo yataghariki umri wao wote, hawana nafasi. Ndio maana amekuwekea alfajiri, baada ya masaa kadhaa ikaja tena dhuhuri, baada ya masaa kadhaa imekuja tena alasiri, imekuja magharibi na isha. Kisha umeambiwa mambo mengine ni sunna. Na funga inakuja mwaka mara moja, na hija mwaka mara moja, inatoa nafasi yawe kufanya mambo mengine, kafanya biashara. Na sunna za Mtume amekwambia sunna zangu ni nyongeza, huna dhambi ukiacha, una thawabu nyingi ukifanya. Basi kila mwenye haki mpe haki yake. Mke wako ana haki, usifanye ibada tu ukaacha kumpa haki yake. Uthmani akarudi nyumbani akabadilika, akampa mkewe haki yake. Siku ya pili ilipofuata, mwanamke yule alikuja na uso ambao sio wa kawaida, hawakuuzoea. Wakamuuliza sababu ya bishr, furaha na vigelegele alivyokuwa navyo kwa wenzake na maneno mazuri na hali njema, leo mbona umebadilika? Akasema, laqad asabtu ma asaba nnas, nimelipata wanalolipata watu.
Nimelipata wanalolipata wenzangu. Ule udaruweshi umepungua, usiku analala na mie sasa, ananipa haki zangu na mambo mengine yamekaa sawa yote, furaha imerudi, mutati hayati zaujia. Lakini unapaswa kufahamu kwamba tendo la ndoa sio jambo pekee muhimu katika ndoa. Hii ni sehemu inayounganisha mambo mengi sana. Hata kama mwanamume ni hodari kupita kiasi, anajua njia zote za kumridhisha mkewe katika jambo hili, lakini maadamu hayuko sawa katika baadhi ya haya mambo tutakayoyataja, basi hii ndoa itakuwa ndoano na haina maana yoyote. Fahamu kwamba hii ni juz'un, ni sehemu tu katika rihlatu hayati zaujia. Ni muhimu kweli, ina umuhimu wake kweli, inaleta furaha, lakini ni sehemu moja na kuna mengi ambayo ulipaswa kuunganisha ili safari yako ipate kuwa njema na yenye raha. Ndugu Waislamu, vijana wa Kiislamu, ni mambo gani hayo? Kuna watu wakisikia habari ya tendo la ndoa ndo atanyanyuka nalo hapa, iwe ndo hilo hilo tu katika maisha yake. Mwanamke hapaswi kuamiliwa kama chombo. Isikilizeni ripoti ya pili ya wanawake. Ripoti ya pili ya wanawake inasema, zauji la yahtamu bi illa idha arada aljins. Mwingine anatoa ripoti yake takriri, anasema mimi mume wangu la yahtamu bi, hana mapenzi yoyote kwangu, wala hayuko, hana ile kukea kuhusu mke wake, ihtimamu yoyote kwangu, illa idha arada aljins, lakini utamuona mapenzi yake yote na ananihitaji kweli kweli, na najiona nahitajika pale anapotaka tendo la ndoa peke yake. Akishalipata hilo, kwa heri mpaka siku nyingine akihitaji tena. Hapo vijana tunafeli sana, na tumefeli wengi. Ndoa nyingi zimeporomoka mpaka wanawake wameyafahamu hayo. Sasa wanajua akimwona mumewe siku ile ndo linatabasamu sana, anajua huyu anatabasamu kwa sababu analo lake analolitaka. Anatoa mashairi mengi siku hiyo, basi utajua mwenyewe mwanamke kwamba huyu kuna shughuli fulani anazihitaji. Mistari ya mashairi ni mengi, na sijui linatoa wapi mashairi hayo. Hii inaonyesha wazi kwamba huyu kuna jambo analolihitaji, na mwanamke ni hodari wa kumsoma mwanamume, hodari. Na ndio maana wanachuoni waliomsoma mwanamme na shahwa zake wakasema huyu mwanamme ni kiumbe wa ajabu. Indama tataharaku gharizatuhu, zile shahwa zinavyotaharak. Na Mtume alilitambua hilo, akazungumza akasema, idha raaita almar'ata wa a'jabatka, ukipita barabarani ukiona mwanamke amekupendeza ukataka kuwa umfuate ufanye machafu naye, Mtume alisemaje? Falyaud ila ahli, mtu arudi nyumbani kwake haraka, nyumbani kwa mkewe. Fa inna ma'aha mithlu alladhi ma'aha, akarudishe kile alichokipata katika mwili wake ili kutaka kufanya machafu atakipata nyumbani kwake kwa mke wake. Mtume alitaamal na ghariza aina hii. Sasa msiba mkubwa unakuja kama nyumbani hakuna huyo wa kupoza hizo ghariza, ndio pale ufisadi unavyodhihiri bara na nchi kavu. Wanasema ulama ul ijtimaa kuhusu kiumbe mwanamme, anasema mwanamme ni mtu wa ajabu, zinavyotaharak shahwa zake, fayakunu nisfuhu al-asfal, kutoka kwenye kitovu chini hapa, chini ya kitovu kwenda chini, yakun hayawan, anakuwa ni hayawani, mnyama. Wa nisfuhu al-a'la, na sehemu yake ya kuja juu ya kitovu kwenda mpaka kwenye kichwa chake, yakunu malak, anakuwa malaika.
Sasa itizame hii izdiwaji ya sura mbili hizi, chini ya kitovu kwenda mbele huko kwenda chini, unakuwa mwanadamu si mwanadamu, ni hayawani. Ndio maana hashindwi kupiga changure kwa sababu ya kulazimisha amalize shahawa zake. Hashindwi kufanya kama wanyama ili kumaliza shahawa zake. Lakini wakati huo huo sehemu ya juu inakuwa malaika. Ndio yale mashairi yanayotolewa na ahadi nzito nzito. Hata shamba lile la mikarafuu utalipata wewe, mpaka msikiti anaosalisha Sheikh OTHMAN MAALIM itakuwa wa kwako. Lakini akishapewa anachokihitaji pale, na uongo wake wote unakwisha, unamalizia pale. Na mara nyingine akina mama wanashangaa, imekuwaje una maneno mazuri kama haya, ingekuwepo kila siku haya, mimi ningekuwa mwanamke mnene mzuri ambaye hana shida yoyote. Lakini hii huwa yale ni for the time being, pale pale tu, dakika 5 na 10 zikimalizika anarudi kama kawaida, hasemi, ananuna, hanunuki huyo, wiki wiki, mwezi mwezi. Anta masulul awwal, wewe ndio utakayeulizwa nambari moja juu ya kuvunjika kwa uhusiano, ilikuwaje mpaka ndoa yenu imevunjika? Wewe ndo answerable, wewe ndo unatakiwa utoe majibu sahihi kuhusu suala hili. Kwa hiyo tunasemaje? Zauji la yahtamu bi illa idha arada aljins, mume wangu hanishughulikii, hana shughuli yoyote nami mpaka atakapohitaji tendo la ndoa. Hapo ndipo anapokuwa mume. Hii ni wrong, ni very wrong. Wanasema ulama, ahibba zaujatak ka insan, ili ufanye nini? Usafiri vizuri, umfurahishe mke wako, mpende kama mtu, mpende kama mwanadamu, siku zote awe katika ihtimam, asijione kwamba yeye ni chombo cha kutumiwa wakati fulani tu alafu basi amalizike. Hapana, mpende kama mwanadamu. Zile touch zile romantic ziwepo, nadhara, kubla, zote zile ziwepo, hata kama huhitaji kitu chochote. Ndipo pale unapoingia nyumbani, umeshindaje, imekuwaje siku yako mke wangu, unambusu, unamweka kifuani kwako, tadhumuhu dhammata alhanan. Haya yote hata wewe ukihitaji au usihitaji kitu chochote, ndiyo mambo yanayofanya mtu akawa na ilaka nzuri na mwenzake. Kuna jambo unamsaidia, hata kufagia na kuosha vyombo na kukuna nazi, usipate shida, fanya maadamu unamfurahisha mke wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mambo ambayo mwanadamu anapaswa kuyafanya kuhusu kumfurahisha mke wake, ameruhusiwa katika mambo mengi, mpaka uongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam karuhusu watu wanapoutumia katika hali ya wanandoa. Yote haya ni kumake ile relationship iwe kawiya, matina, watida. Hicho ni kitu kimoja. Kwa hiyo mpende kama mwanadamu, usimpende mkiwa bedroom peke yake, usimpende mkiwa chumbani tu, wala usimpende siku ya kuhitaji jambo hilo tu. Awe kila siku anapendeza, kila siku anafahamika kwamba ye ni malika tu fuadik, ni mawa fuadik, ndio pahala panapotia nanga moyo wako pale. Hapo mishwari ya safari yenu itakuwa ni nzuri sana. Ndugu zangu, nasikitika sana, hii safari ni ndefu sana na haipaswi kupewa wakati mchache na mdogo kama katika khutba, na sisi tuna mayit tunataka kuzika baada ya hapo. Mwenyezi Mungu ajalie ndoa za vijana ziko katika hali njema ya istiqama, lakini wajitambue watu matatizo yao kabla ya kuwarushia watu wengine matatizo ya kusababisha kuharibika kwa ndoa zao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru.